Kwa hamasa. Hamasa ndio itasaidia Yanga kesho acheze. Yaani watu kuambiana kila saa, kukumbushana majukumu yao, kwamba watu wajitume, watu wafanye nini. Kumbuka hii mechi inaweza kuleta mabadiliko makubwa mpaka hata kwenye uongozi wa Yanga. Hii mechi ya kesho.
Ya kesho.
Ya inaweza kuleta mapinduzi makubwa sana sana ndani ya Yanga. Kuanzia viongozi, wachezaji, watakata wachezaji wengi sana endapo Yanga atapoteza. Pili, hata benchi la ufundi kuna watu watatolewa endapo Yanga atafungwa kesho. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina attention kubwa sana mechi ya kesho. Kwa hiyo watu wanakumbushana majukumu. Ndio maana nakwambia mechi ya kesho ni ngumu sana.
Bwana.
Kwa Mazembe ni ngumu, kwa Yanga ni ngumu. Ni mechi ambayo itaamua hatima ya Yanga mechi ya kesho. Kwa hiyo si mechi nyepesi sana.
Kwa jinsi ambavyo umetizama ama umefuatilia pressure ambazo zinakuwa ndani ya hivi vilabu, pasi na shaka mmepitia kipengele hiki kwa miaka mitatu. Unahisi kuwa ni maamuzi sahihi kama viongozi wataanza kung'atana badala ya kukaa pamoja sasa kuamua kuijenga timu kwa pamoja?
Mfano mimi nikwambie, Yanga alipofanya vibaya hapa katikati, shida alipelekewa nani? Gamondi.
Kocha
Lakini shida ilikuwa sio Gamondi. Shida ni wachezaji wenyewe. Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo matokeo ya kesho hata shida unaweza kushangaa ukamchomoa. Maana za ndani kabisa nilizozipata. Anakuja Morocco.
nasikia Profesa Nabi anatajwa.
Anakuja Morocco ataungana na Kaze. Yeah.
Morocco.
Morocco ataungana na Kaze. Pili, kuna mchezaji wa Yanga atatoka pale kwenda Simba.
Mchezaji wa Yanga
Na bila kupepesa macho kwa za ndani kabisa ni Max. Roho ya Yanga.
Maxi Mpia.
Ndio maana mpaka juzi amekataa kusaini. Mpaka wanaenda Kongo hajasaini.
Acha bwana.
Ndio nakwambia. Na Simba tayari washapeleka ofa yao.
Kama mnamchukua Max
Simba nao wanapeleka ofa yao, wanamtaka Max Nzengeli mpya.
sio Pacome tena.
Na sasa hivi inakoelekea Simba mchezaji wanayemtaka wamkosi. Yeah. Simba wameamua hawana utani. Kama unaweza kumchukua Kagoma ambaye Yanga kwa shamalizana naye. Walikuwa na Yanga anataka kumalizana naye. Kama Faisali anakuja Simba. Huyu Max mpya anakuja Simba. Wakina Mpanzu, wakina Elia wanaungana nao. Hiyo Simba sijui itashikika vipi. Kwa hiyo hali iliyoko Yanga sio nzuri. Kwa hiyo kuinusuru ili daraja livuke salama, Yanga washinde kesho. Kama daraja litavuka kesho, Yanga itavurugana kabisa. Sababu namba moja. Kwanza, kuna watu washaongea mambo ya chini chini kuhusu injinia. Kwani kamfukuza Gamondi. Kwa wanachama wametulia kwa kumheshimu nani? Injinia. Lakini watu wanahoji na wana vitu vya msingi vya kumuuliza kwa nini kaondoka Gamondi. Na hawajapewa sababu ya kuwaridhisha, kwa sababu sababu ni pichi. Lakini inawezekana mtu anapoteza game mbili unamfukuza, ndio kitu ambacho wanachama wanalo moyoni. Sasa wanasikilizia kesho
Wakifungwa tu Engineer shwa.
yanaibuka mapya. Pili, kumchukua Mwenda nalo ni issue. Kuna washabiki wa Yanga roho mpaka sasa hivi wanauliza, Mwenda ana kitu gani mpaka tumchukue Yanga? Maana wana historia. Alikuja Okra kafeli, Mkude kafeli, Chama kafeli, Baleke kafeli. Huyu naye unamuongeza. Ina maana Yanga inabidi itwe Simba B.
Babi.
Na sasa hivi ndio wanavyoitaga watu Simba B. Wanaoshindwa huko wanapelekwa huko. Yaani Simba wanaoacha ndio wanaenda Yanga. Sio kwamba mnang'ang'ania nao kwenye kwamba mnamchukua akiwa kwenye kiwango chake, wanaoachwa Simba ndio wanaenda Yanga. Sasa unaona kwamba ni fedhea. Ni vitu ambavyo wanachama wa Yanga wanahoji na vina logic.
Kwa nini
Kwa nini na kwa hivi? Shida ni nini?
Mkude anastahili kucheza Yanga?
Je, Okra alistahili? Je, Chama alistahili?
Dube.
Dube alistahili? Ni vitu ambavyo vinaleta question nyingi. Pili, watu watakuja kuhoji. Kwa nini? Na sisi hatuna mchungaji kama wa Simba.
Kwa nini? Engineer, tupe majibu.
Vitu vina logic hivyo.
Engineer, soma.
Mbona wenzetu wana mchungaji wa Simba?
Mbona sisi hatuna?
Mbona si hatuna?
Au wachungaji wapo ila wajui.
Sikiliza, hujanielewa. Katika vitu ambavyo Yanga watauliza ni vitano. La mchungaji nayo limo. Unaweza kumdharau mtu anayeuliza hivi, lakini kumbe anauliza swala la msingi. Kwa nini mchungaji si hatuna? Mpaka mida hii. Hawana shehe, hawana mchungaji. Shida ni nini?
Kwa mchungaji pale Yanga Afrika shida nini? Shida wachezaji, shida uongozi, shida ni kocha. Mbona kama vile haieleweki? Tupe siri.
Nukuu siku za nyuma nimewahi kusemeje kama unakumbuka.
Nikumbushe.
Mimi nilisema kabla Yanga ikiwa kwenye performance nzuri,
Anakumbuka alisema kwamba Yanga imeanza kudrop.
mechi na Wabeshi, nilisema Yanga inafanya nini?
Inashuka.
Mara ifeni kama inasema ingesema, niambia tena kipindi hicho kwenye phone, lakini niambia Yanga ina drop. Hakuna mtu aliyenielewa hata mmoja.
Na hapo umetoka goli nyingi.
Hata wana Simba, mpaka hata wana Simba kunielewa. Huyu jamaa vipi? Anachanganyikiwa nini? Lakini sisi tuna jicho la mbali kwamba Yanga ina drop. Shida ya Yanga si makocha, shida ya Yanga wachezaji wamefikia mwisho.
Kwamba tayari zama zimefika mwisho.
Ila wameshaanza kunielewa sasa hivi. Na wanataka anza kufanya reshuffle. Ukishaona wanasajili kina Mwenda ndio wanaona mchungaji alichozungumza ni kweli. Sasa hivi tutafuta wachezaji wapya waanze kureplace.
Wale wachezaji waliopo ndani ya Yanga sasa hivi ni kama vile hawana hadhi ama viwango vyao havitoshi.
Mfano mimi nikwambie, Dube hawezi kupa kitu kipya. Pacome hawezi kupa kitu kipya tena. Chama hawezi kupa kitu kipya tena. Azizi hawezi kupa kitu kipya tena. Wote wame drop. Tena tu kudrop wa kudrop kwa step. Tofauti na Simba, wali drop huu. Simba ilikuwa inafungwa mechi hii, nyingine inatoa sare, nyingine inashinda.
Kwa pamoja.
Wao wameanza kufungwa we mpaka sasa hivi. Maana yake Yanga mpaka yao yao. Mpaka Aucho. Mpaka yule kipa sasa hivi anaonekana si kipa tena.
Biara.
Kwa sababu akiingia anakula tatu, anakula mbili. Anakula mbili, anakula ngapi? Yaani kitu cha kawaida. Sio, unaelewa mpaka hapo? Maana yake Yanga inabidi wafanye reshuffle. Shida ya Yanga si mwalimu. Shida ya Yanga ni wachezaji wamefikia mwisho. Inabidi wafanye wachezaji, watafute wachezaji wapya, tena vijana. Yeah.
Sawa.
Mimi nikupe tu picha moja ndogo tu. Isingekuwa Kayoko, wao wachezaji wa Yanga wengi wangekuwepo. Maana siku ile Yanga alikuwa anafunga karibu 4 au 3.
Sawa.
Sio elewa? Siku ile alikuwa anafunga karibu 3. Lakini Kayoko akasaidia Yanga kufungwa. Ndio ugundua toka kipindi kile Yanga ilikuwa imesha drop. Ilikuwa inategemea kufanya nini? Ipate watu kuweza kuwabeba. Yeah.
Unaona? Mwanya ambao waliutengeneza Tabora kwenye dozi unaendelea. Nasikia huko anaongoza goli 2 kamtwanga Azam.
Timu kama Tabora ina wachezaji ambao wamemachua. Hivi nikwambie, leo hii pale Yanga Afrika kuna mchezaji kama Yakuba? Mwenye kasi kama Yakuba? Hakuna. Pale Yanga tafuta mchezaji ambaye anaweza kufunga. Ambaye anaweza kufunga mipira ya juu na mipira ya chini. Kama nani huyo? Nani yule?
Sema kama kweli ashaweka 2.
Makambo. Sio unaelewa? Sio mechi hiyo tu. Yaani wachezaji huyu yuko Kagera lakini anaongoza na magoli, anaongoza kwa magoli. Wale wako Yanga hawana magoli. Huyo Chama ana goli. Huyo anayesema nani mtoto wa mfalme hana goli. Sio unaelewa mpaka hapo? Pacome hana goli, lakini huyo ana magoli.
Musoni.
Kwa hiyo Musonda hana goli. Sasa niambie sasa, ina maana kwamba huyo Yakuba ingekuwa Yanga pamoja na huyo Makambo wangesaidia Yanga.
Sasa hivi at least ungekuwa na alama.
Wangekuwa na yeye. Ndio picha na kupa na yeye kupa hiyo.
Lakini si walikuwepo na wakashindwa kuisaidia Yanga.
Mpira sio isaidia, walifanya mazuri Yanga walitaka kufanya mabadiliko. Unajua Simba na Yanga zina tabia moja. Wana fashion ya kufanya mabadiliko. Lakini mabadiliko yanaweza kumwacha mtu ambaye ni mzuri. Kwa hiyo Yanga na Simba wanaenda kwa fashion. Unaweza kumwacha mtu akiwa bado ni bora. Simba wameweza kumwachaga Tambwe akaenda Yanga akawika.
Kweli. Yanga akamwachia Okwi akaja Simba.
Sio mpaka hapo. Simba akawika. Kwa hiyo kuna wachezaji unaweza kuacha lakini wakiwa bado wenye ubora wao. Ila Yanga wachezaji waliochukua kutoka Simba wote wamefeli. Wote. Wote. Mkude, Chama, Baleke, Okra, wote wamefeli.
Ndakaingia Mwenda.
Mwenda hatujajua, lakini hao wote wamefeli. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya Juma ya kesho ni kuendelea kuwaombea Yanga.
Lolote litokee.
Lolote litakalotokea basi ndio maisha.
Sawa, tugusie mchezo wa Jumapili. Simba dhidi ya Club Sports Sfaxien, Wanyabi hao. Ile watu wanahesabia kama mwembe uani, mtatikisa tu na kuondoka na alama 3. Unahisi ni mechi nyepesi, ili hali ukiangalia mechi dhidi ya Bravos wamekuja kufufuka kwa kasi sana. Mechi kaisha 3-2, chupu chupu ondoke na sare.
Narudia tena, tena hii inabidi ndio watu wanisikilize sana.
Rudia baba.
Wachezaji wa Simba wabadilike. Ateba abadilike. Simeelewa? Ahoua abadilike.
Mechi ya Jumapili Simba hawahitaji show. Mechi ya Jumapili inahitaji magoli.
Matokeo tu.
Umeelewa mpaka hapo?
Sawa sawa.
Narudia tena. Mechi ya Jumapili haihitaji ulicheza vizuri. Mechi ya Jumapili itataka magoli.
Tu.
Mwalimu wa Simba namkumbusha tena. Ahoua kuna sana zingua. Hakuna mechi ambayo Ahoua alipata mipira mingi kama mechi tuliocheza kule Algeria. Ila cha ajabu Ahoua ndo namba moja kupoteza mipira na kunyang'anywa mipira.
Na wengi wanalalamika atafuti.
Kwa hiyo mwalimu afanye kazi kubwa sana. Ikiwezekana Jumapili, inawezekana hata sianze, anze hata Wesu wa Wesu.
Yeah?
Ya.
Ahoua sianze.
Asianze, anze hata Wesu wa Wesu.
Ndio star wa timu yenu.
Nakwambia Ahoua hata sianze, anze Awesu Awesu.
Acha bwana.
Lakini tusiendelee kumpa mtu kwa sababu angalia mechi na Bravo hapa.
Kweli.
Anafanya hizo kosa za magoli na nafasi ambazo zichezea ni nyingi. Tukasema bahati mbaya. Tumetoka tumeenda na Algeria. Nafasi za kufunga na shindwa kufunga. Nafasi anapata nyingi, wapi wenzako wafunge? Kwa hiyo ni mechi ambayo mwalimu atatakiwa afanye marekebisho upande wa ufungaji. Tena afanye marekebisho kuhusu Ahoua, kuhusu Mukwala, kuhusu Ateba, magoli yaingie. Hawataki kukosa magoli tena. Sio mechi ya show. Na wale mabwana wale wamekuwa kama mabingwa wale.
Mabingwa.
Sio wepesi kama watu wanavyofikiria.
Mabalaa kabisa.
Pili, beki kujichanganya.
Hapo sasa.
Kufungwa magoli ambayo yanajirudia ya kujifunga. Kwa hiyo mwalimu naye alitakiwa afanyie marekebisho. Kufungwa magoli mepesi ya dakika za lala salama au dakika zikianza, dakika za kipindi cha kwanza na dakika za mwisho na kipindi tukiingia kutoka mapumziko.
Ile kidogo tu wa.
Ni vitu ambavyo vinajirudia.
Kweli.
Mechi ya Yanga tumejifunga.
Kweli.
Mechi ya juu tumejifunga.
Bravo tena chupu chupu tena.
Chupu chupu tujifunge. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinajirudia. Kwa hiyo mwalimu aiandae beki yake. Pili, Kamara naye asijiamini kupita kiasi.
Sawa sawa.
Ni vitu ambavyo mwalimu inabidi aende navyo Jumapili. Jumapili hatuhitaji excuse ya kuambiana eti wote tucheza mpira mkubwa. Hatutaki. Jumapili tunataka ushindi.
Tu.
Basi.
Hamtaki story.
Maelezo mengine hayatakiwi.
Ushindi.
Ushindi ndio kitu ambacho tutadili nacho Jumapili.
Kama
Na mimi narudia tena, mwalimu wa Simba, Jumapili hatutaki maelezo, tunataka nini?
ushindi kama
Ushindi. Wachezaji wajitume, wajiongeze, wajitume kuliko wanavyocheza mechi zingine.
Hamtaki story.
Maana wale jamaa usiwachukulie poa. Ikaja tukatoa sare hapa. Tunataka ushindi Jumapili.
Yes.
Kwa hiyo ni siku ambayo wana Simba tutajazana uwanjani. Pili, viingilio vimekuwa vidogo. Ina maana uwanja utajaa.
Kweli.
Kama kiingilio 3,000, mtu akiondoka na familia yake watu watatu, ilikuwa na 10,000, zinawatosha hiyo.
Na watu hamna ingie.
Maana yake watu wajae uwanjani. Mwalimu naye, Simba na wachezaji wajitume mara mbili yake.
Sawa.
Wasipofanya hivyo watatoka wametuangusha sana.
Watatia aibu.
Ya, kwa hiyo mimi natoa rai. Narudia tena. Wachezaji wajitume mara mbili.
Sawa.
Nafasi ambayo tulikuwa tunapata tunazikosa zisitokee tena.
Sawa.
Pili, forward ya Mukwala, Ateba wafunge magoli. Sasa hivi sio muda wa kubembelezana tena. Pili, sio muda wa kubembelezana. Mukwala, Ateba wafunge magoli. Ahoua Jumapili nataka asianze.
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 Kwa nini ndo star?
Mimi ananizingua sana. Wewe uwezekana nafasi unapata karibu 10 zote unakosa. Alafu unanyang'anywa mpira kirahisi alafu utafute mipira. Pili, mwalimu akubali kufanya sabu mapema. Sio anafanya sabu tulikuwa
Mshazidiwa.
afanye mapema. Tatu, nne, beki ya Simba ijitathmini.
Hapo sasa.
Makosa yawezekana yakajirudia yale kujifunga. Mna shida gani nyie? Kwenye kona mnashindwa kujipanga?
Mnaukuta.
Ndio ukuta wa Eriko, ujipange. Mimi rai yangu ndio hiyo. Beki ijirekebishe, wa forward wajirekebishe, kiungo haina shida. Shida ni hapa. Mara mipira inafika, kwani watu msifunge? Kwa hiyo hapo kuna shida. Kwa hiyo Jumapili mchungaji wa Simba hataki excuse. Jumapili tunataka ushindi. Full stop.
Na hamtaki mambo mengi.
No question. Hakuna maelezo mengine, tunataka ushindi tu.
Na ikitokea msipopata ushindi,
Nasema hivi, tunataka ushindi na ushindi utapatikana.
msipoupata
Utapata. Mimi si nipo.
ndio upo.
Nitatumia nguvu zingine.
Nguvu kwani nguvu sio za giza tu. Nguvu ziko nyingi.
Sio si mchungaji.
Nguvu za Mungu mwenyewe. Nitazitumia Jumapili kwa kesho tunashinda.
Sasa ndo nauliza mfano.
Kwanza ila Max mbona hujalisikia vizuri?
Hilo la Max tutaliongelea.
Jumapili Simba anashinda la Max.
Jumapili?
Anasema anashinda wala wewe anashinda. La Max mbona ulizungumzia?
Ndo nakuja hapo. Tujampo moja kwa moja.
Max tumekubali kwamba ni namba ni winga eh?
Yule bwana anakaa baa, anacheza
Winga yule bwana. Yule ni winga au kiungo yule?
yule ni
Yule naye anacheza sana mpaka unashindwa kuelewa anacheza namba ngapi. Mara beki yeye, kiungo yeye, mfungaji.
beki yeye.
Sasa sijui namba ngapi. Basi tuseme yule winga.
Kwa mnamshukuru.
Winga huku nani?
Mpanzu huko Max.
Huku Elia Mpanzu, huku jina refu linaitwaje? Max nani?
Max Mpia Nzengeli.
Max Mpia Nzengeli, winga ya kulia. Winga ya kushoto kwa anatokea Elia Mpanzu. Namba 9 anaenda Teba.
Mnavuruga bwana. Mnavuruga.
Namba 10 tunampeleka Wesu Wesu.
Sio huwa.
Bwana Wesu ndio mkubali, hamna kipa, hamna mchezaji kama Wesu. Haya, huwa tumweke tunampeleka Feitoto.
Na fe.
Namba 6 Kagoma.
Ai.
Namba 8 Mavambo. Au tunampeleka Kajefa. Hapa chini kuna mtu anaitwa Abdurazak.
Mzee kujifunga.
Ya. Namba 4, namba 5 pale Maloni. Winga kulia huku. Kama kawaida. Kapombe miaka imerudishwa nyuma. Mpaka ameitwa national team. Miaka imerudi, imejiriwind.
Amelinyu.
Ya. Winga kushoto kama kawaida. Anaenda Burkina Faso.
Valentine.
Valentine Naum.
Sio Shabalala.
Alafu kumbe amekosea. Ujue huku wameandika na miaka 17 lakini yule ni miaka 15. Umemuona live? Katoto.
Acha.
Katoto. Yule mtoto mimi nimemuona siku ile pale hapo KMC. Mtoto mdogo kabisa hata machoni kumwangalia hivi. Yule na mwanangu huyu watatu wako sawa. Mwanangu sina miaka 15. Ila wameongeza onekana miaka 17 siku ngapi? Ili acheze mpira yule mwana mdogo. Ndio winga huku, alafu winga huku, wote nielewa. Winga huku Naum.
Maxi
Valentine. Ngoja beki, ngoja beki.
Maxi Valentine Kombe.
Valentine Kapombe. Kipa. Kwa sababu kipa kwa hawa.
Kipa ndo hatuelewi sasa.
Kipa kuna kipa namba 1 wa Guinea Bissau. Yule sio Guinea Ikweta.
Yule Guinea Bissau.
Guinea Bissau. Alafu kuna kipa namba 1 wa Tanzania na kipa msaidizi wa Tanzania. Wako hawa. Kwa mwalimu sasa anashindwa, nianze na msaidizi wa Tanzania, kipa namba 1 wa Tanzania au wa Guinea. Kwa anarusha taulo tu.
Atakaye
Atakaye daka huyo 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 huyo.
hii jeuri mchungaji mnaitoa wapi?
Winga tumekubaliana kwamba ni Maxi. Maxi ni jina ambalo linasumbua sana.
Kwani Max mmemsajili? Sasa hivi mbona yupo Kongo?
Maxi pesa, kuna jina lingine hapo linaitwa pesa sijui.
Max mpia.
Maxi Mpia Nzengeli winga huku. Alafu huku Elia. Benchi sasa. Benchi kuna akina Kibu. Huko sio akina Kajefa, wakina Ngoma. Haya huko kina Ahua. Benchi tena ukiangalia tena kuna kina Mukwala.
Mnachagua nyie.
Simba anakuwa na kosi hivi vitatu. Na makipa watatu, si ndio hivyo? Makipa watatu, vikosi vitatu.
Ila kweli bwana.
Nilikutajia kila kipa na timu yake.
Ila kweli kama inakuja hivyo.
Sio inakuja. Kila kipa ana timu yake.
Valentine Mashaka, ngoja tukianzia juu.
Haya winga huku.
Valentine Mashaka timu A.
Ngoja, ngoja tuanze. Ngoja tuanze. Ngoja tuanze.
Ateba timu A.
Ngoja tuanze. Kipa Manula.
Timu ya kwanza kipa Manolo.
Haya kwanza sinajulikana. Nianze ya kwanza.
Tuanze timu ya kwanza. Kipa wa kwanza.
Timu ya kwanza. Kipa kutoka Guinea.
Musa Pinpin.
Ya. 2 Kapombe. 3 Shabalala. 4
Nne sasa hapo.
Abdurazak.
Hamza.
Yeah. 5 Maloni. 6 tunampeleka Kagoma. Simeelewa? Winga huko nampeleka Kibu. Winga huko nampeleka Mukwala. 9 nampeleka Ateba.
Hiyo timu A. Hiyo timu A.
10 Aua.
Hiyo timu A.
Hey.
Hiyo imekamilika.
Kamilika. Team B Manula,
Tanzania.
Kijiri,
Kushoto.
Naum, Valentini, Charaba.
No. Kalamu hapo nakaa.
Pale namshusha Ngoma.
Acheze beki.
Ya.
Au tumtumie Hussein Kazi.
Hussein Kazi Hussein Kazi.
Hussein Kazi hapo Ngoma acheze kiungo.
Yuko Hussein Kazi. Namba 6 nampeleka Kajefa.
7
7 winga huku nampeleka nani?
Barua.
Barua. Winga huku nampeleka nani huyu Kibu nishamtaja.
Kwenye timu hiyo ya kwanza.
Kibu nishamtaja.
Basi sasa kama Kibu ameshaingia, tumweke Mpanzu.
Mpanzu. Mpanzu kama sikumweka huku.
Ukumweka kule.
Sikumweka huku. Namba 9 Ateba. Nani? Mukwala.
Kwa
10 Wesu.
timu imekamilika.
Bado ya tatu. Ya tatu.
Unawatisha. Unawatisha. Mchungaji, tumalize na hili ili tuchakate video iende kwa wakati. Hivi Simba wafanye kitu gani cha ziada ili mjihakikishie alama tatu Jumapili? Tumalize.
Swala la msingi watu kwanza wajae uwanjani. La pili mwalimu afanye marekebisho kwa nafasi nilizozitaja. Upande wa mabeki kujifunga na upande wa kina Ahoua. Ahoua mpaka watu wamesema labda ni rafiki wa mwalimu.
Wanajiuliza.
Kwa hiyo ni sehemu ambazo zinabidi zifanyiwe marekebisho siku ya Jumapili.
Sawa sawa.
And then Simba atashinda kiulaini. Mkiunganisha na mchungaji mambo yanaenda.
Bwana mchungaji, nashukuru.
Asante sana, lakini swala